Bwana, vipi?
Safi kabisa.
Mzima?
Mimi niko fiti.
Karibu sana.
Asante sana.
Hii ndio AzamTV na hapa ndipo tunapofanya kazi, mmekuwa mkiona. Kwa hiyo karibu sana uweze kuziona studio zetu.
Nashukuru sana bwana. Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Na wewe. Haya bwana, karibu sana.
Asante sana.
Hii ndio mapokezi yetu kama ambavyo unaona. Yes, ndo hili ndio jengo lenyewe unaposikia kwenye uzalishaji ni hapa, na kule Tazara ni kwa ajili ya visimbusi kwa maana ya ving'amuzi.
Sawa sawa.
Ya, karibu sana,
Asante sana.
karibu sana. Hapa ndo newsroom yetu kwa maana ya newsroom ya AzamTV. Tunapotoka huko tulipotoka, tukifika hapa kama ambavyo unaona, utaona leo ni siku ya Jumapili, kidogo watu wengi leo wako
Wako
ofu, lakini ujenzi wa taifa unaendelea kama kawaida ya, na wengine tayari wamesha kwenda location.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes, unayemwona hapo anaitwa Sheikh Hussein.
Naam.
Yes, Hussein ajitambulishe mwenyewe, ni mdogo wake na Mbwana Ali Samatta.
Yeah.
Naitwa Salma.
Ndio, karibu.
Ni kijana wa Mzee Samatta, mdogo Mbwana.
Ndio. Ah, karibu.
Asante sana.
Hii ndio newsroom yetu.
Sawa sawa.
Na kule newsroom nyingine hii ya michezo.
Sawa sawa.
Yote unaona chumba hicho hapo.
Ya, karibu. Huku sasa unaposikia kundi zima unaoliona la sports, karibu ndani.
Asante sana. Asante sana.
Yes, hii ndio newsroom yetu kwa maana ya kama ambavyo nimekuambia leo ni siku ya Jumapili, kwa hiyo watu wengi hawapo, tupo wachache ambao tutakiwa kuwepo kwa ajili ya majukumu kuendelea. Kwa hiyo hiki ndo chumba chetu cha sports, na huyu ambaye amekukaribisha yeye ni mpiga picha anaitwa Hussein.
Sawa sawa. Hussein.
Yes, na leo yupo kwa ajili ya sports kwa maana ya program ya kipindi chetu cha sports. Kwa hiyo ndio mtu ambaye nitakuwa naye katika ujenzi wa taifa kwa siku ya leo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Karibu sana.
Nashukuru sana kukufahamu bwana.
Ah, asante sana.
Asante sana.
Asante, karibu.
Asante sana. Karibu pia Mbagala.
Asante sana.
Sawa sawa. Tutaruhusu.
Yes, na hii ndio studio yetu kwa maana ya sports. Sasa hivi hakuna kitu chochote, na ndio maana unaona kila kitu
Kimezimwa.
kimezimwa, lakini hapa ndo eneo letu.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Hii ndio studio inayotumika mara kwa mara.
Kwa maana ya sports. Hii ni studio kwa ajili ya sports.
Sawa sawa.
Yeah.
Na mtazamaji wa Azam Sports 2, hii ni Mshike Mshike Viwanjani kutoka AzamTV. Mimi ni Salvatory Joseph Kaburu wa SAMATTA JR na kuletea matangazo haya moja kwa moja nikiwa na Timzo Kalugila pamoja na Fatma Chikawe. Karibu sana tupate matangazo. Asante sana.
Hapa tunafanya kofi. Hii kofi hapa tunafanya ya leo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kisha mtaamua ni mchezo upi wazazi wenu wanaweza kucheza na nyinyi.
Ndio hivyo. Hao jamaa kisha rekodi sauti.
Baada ya kuamua, mtawaambia walimu wenu wa madarasa kabla ya kutawanyika kwenda nyumbani.
Hii sauti ya Kiswahili wana synchronize, alafu
Sawa? Aha, vizuri, kachezeni eh?
original inakuwa hii hapa. Original inakuwa na hizi audio kibao nyingi nyingi. Kuna Kihindi humo ndani kwa hapo pia tunaziunlink, tunatoa hizi sauti za Kihindi, tunatoa hizi hapa, tunatoa hizi zinakuwa zina za Kihindi hii nyingi.
Sawa.
Kwa tunabakisha hii zile sound effect tu labda za milango za nini za nini, kama kuna zinakuwepo hizi hapa.
Sawa sawa.
आप सबको एक इम्पोर्टेंट काम करना है कि उन activities.
Kwa hiyo hapa pia bado ni sauti ya Kihindi nao tunaitoa. Kishaitoa tunaacha line moja hapa kuweka sauti ya Kiswahili.
Mkono tunakuja tunaweka hapa sauti ya Kiswahili hapa, tunastatisha, basi kwa tunamaliza.
Sawa sawa.
Kwa tunaitoa kwenye episodes, mambo yanakuwa yameisha.
Ese, nashukuru sana.
Yeah.
Asante sana.
Karibu sana.
Nadhani kwa sasa hivi Kulfi ndio kitu ambacho kinasumbua sana mtaani. Ingawaje si mzingativu sana, lakini naona ndio kitu ambacho kinasumbua sana kwa kweli.
Kulfi watu mtaani wanaielewa sana.
Wewe unawaza mpira tu.
Naam.
Kwa hiyo Kulfi bana hapo ndo inapoishia.
Sawa sawa.
Zipo episodes kibao kama 400 hivi. Kwa hiyo mtaendelea kuangalia sana. Kwanza tuko 201.
Sawa sawa.
Kwa bado sana, bado sana.
Bado sana.
Bado bado sana.
Bado.
Kufu yupo sana.
Kulfi yupo mno mno.
Kulfi yupo sana.
Sawa sawa.
Sabiha.
Ya, naamini SAMATTA JR umeona
Nashukuru sana.
Hamna noma.
utendaji wa kazi jinsi unavyokwenda.
Naam.
Ya.
Nashukuru sana.
Karibu.
Sabiha.
Asante sana.